Tumejipata Doto mitano tena, tumejipata Ibukombe, Doto mitano tena.
Alipoingia kwenye siasa aligombea ubunge, lengo awe mbunge wa jimbo la Bukombe. Hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake, ila tukaona Doto anafaa kuiongoza Bukombe. Hapo ndo mwanzo kula tulimpa Doto. Mara tu baada ya muda tukasikia amekuwa waziri wa madini. Haikupita muda tena, taarifa kwenye TV na kwenye redio zikasikika, Doto amekuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Tanzania. Bukombe alitupigania, hakutuacha nyuma, tulipokwama alitusaidia, vingi wakaduma. Doto, hii ni 2025, tunatamba naye Doto. Hii ni 2025, tunasema hii ni 2025, tunatamba naye Doto. Hii ni 2025.
Wapinzani tunawekea sifuri, wapinzani tunawekea sifuri, hawana lolote. Wapinzani tunawekea sifuri, aibu wanaona wao.
Lakini pia na mwana mkuu wa wilaya Pascal Mlagiri wakiwa sambamba na mwenyekiti wa CCM Matondo Rutonja. Hongera sana.
Tukumbuke kweli jamani, tusije kujizima data. Oh, tusije kujizima data. Yatupaswa tutambue mbunge tunaye special. Tayari Bukombe tumeshajipata, tayari Bukombe tumeshajipata. Na waambieni kelele za chula hazimnyimi tembo kunywa maji, na miradi kwa wingi tunasema na kutenda. Maji tunayo kayaleta Doto, na umeme tunao kauleta Doto, na barabara tunazo zote Doto, na shule tunazo za kiwango Doto, zahanati tunazo kila kata, Doto kapu kila mwaka, kata zote 17 paka na wapinzani botula kumpila. Waambieni kula zote tunaweka kwa Mama Samia, kula za ndio ndio. Waambieni kula zote tunaweka kwa Doto, kula za ndio ndio. Waambieni kula zote tunaweka kwa madiwani, kula za ndio ndio.
Hii ni 2025, tunatamba naye Doto. Hii ni 2025, tunasema hii ni 2025, tunatamba naye Doto. Hii ni 2025.
Wapinzani tunawekea sifuri, wapinzani tunawekea sifuri, hawana lolote. Wapinzani tunawekea sifuri, aibu wanaona wao.
King must be on the mixing.
Mimi mbunge wenu nataka niwaahidi wananchi wa Bukombe kwamba nitafanya kazi yenu ya ubunge kwa uaminifu mkubwa na nitafanya kwa kila nguvu nitakayokuwa nayo kuhakikisha kwamba yale mnayokusudia yatokee kwa kiwango kikubwa.
Ziko kwenye mpango pia. Double jeshi.